Wanampeleka msalabani, walimcharaza mijeledi 39. Kwa lugha nyepesi ya kiroho, kila ugonjwa ulipata kichapo chake. Malaria ilipata kichapo chake, ukimwi ulipata kichapo chake, kila ugonjwa ulipata kipigo chake. Maandiko yanasema, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu mcheki mwenzako mwambie, unalialia nini? Mwambie acha ushamba. Mwambie ndio maana pastor amesema ni ujinga. Mwambie acha ujinga huo. Iweke namna isema kila kitu kilishapata kichapo chake. Hivi naongea na watu wanaonielewa, naongea na watu ambao hawapo. Hivi mpo? Mcheki mwenzako mwambie pastor hapo. Ninaona maisha yangu yakiwa Yesu ameyabeba msalabani. Ninaona uhai wangu Yesu akiwa ameushikilia msalabani. Ninaona uzima wangu msalabani. Ninaona wokovu wangu msalabani. Ninaona amani yangu msalabani. Ninaona utu upya. Ninaona kutengenezwa upya. Ninaona urejesho. Ninaona ushindi. Ninapotazama msalaba, nisikilize. Hatutazami msalaba kwa machozi, tunautazama kwa furaha ya kwamba pale msalabani ndipo nilipohukumiwa pamoja na Kristo. Yaani nikiutazama msalaba ninaona rehema za Mungu. Nikiutazama msalaba wa Yesu ninaona upendo wa agape wa Mungu. The Bible says, Biblia inasema kwa maana jinsi hii. Hebu mcheke mwenzako afu sema hii ndio namna yenyewe ya wokovu. Mwambie acha ujinga ujinga hata wa kuremba remba sauti. Unataka ukapigia wapi kelele? Basi kaburini. Hey! Biblia inasema wafu hawawezi wakamsifu, wao wanaweza wakapiga kelele. Kuna ukimya mwingi makaburini, ila makanisa ya Kipentekoste yamejaa kelele. Ukiingia kanisa wamekaa kaa kama wanasindikiza maiti, kimbia tafuta penye kelele, maana kuna uhai. Bado hujanielewa. Mcheki mwenzako mwambie pastor humuelewi sawa sawa. Ukifika mahali wamekaa kimya kimya, waulize walio hai wanapiga kelele, mbona ninyi mko kama wafu? Hivi mko pamoja na mimi? Ibada zenyewe ni za utaratibu taratibu, hawajakombolewa. Waliokombolewa, Biblia inasema wanarukaruka kama vingama, wanafurahia ukombozi wao. Ukuta mtu amekaa mkao hasara, muulize, hivi wewe ni mamluki kwenye safari hii? Maana wanasemaga eti msafara wa mamba na makenge yapo. Sasa msafara wa mamba kama makenge yamezidi, kata ruti, jiunge na mamba, achana na makenge, endelee na safari zao. Sema amen. Kuna watu wengine ni mamamba yanaongozwa na kenge. Hamjambo. Funga namna hii, sema pastor. Tunaelekea kukuelewa. Kama vunja safari, heri utulie, kenge endeleeni, natafuta mamba wenzangu. Safari yote hii, hata kama simba wakiongozwa na mbwa, hali inakuwaje? Ulishakuona simba wanaongozwa na mbwa au kimbwa mwitu? Simba anafuata nyuma. Wewe mwenzako acha hiyo kitu. Mwambie kuna uongozi wa bata. Mnafahamu mabati? Mnafuga mabati? Eti pastor unafuga bata?
Mnafika mnaona umeshaona ufuga wangu, nani anafuga bata? Alafu unajua kama mfugi. Msalabani. Ninapoutazama msalaba, ni lazima niyaone maisha yangu pale msalabani. Halafu msalabani nitakachokiona, nitaiona hukumu yangu iko pale msalabani. Hukumu gani? Mmoja alibeba hukumu yangu msalabani, ukombozi wetu. Ukiutazama msalaba na ukakumbuka kwamba Mungu alihukumu dhambi ya dunia msalabani, hautabembelezwa kuja kanisani, hautabembelezwa kufanya mapenzi ya Mungu, hautasubiri watu wakufuatilie ndio uje kanisani. Maana kuna washirika wa ajabu ajabu. Na naomba muelewe, niliwaambiaje wiki zile zilizopita? Mnakumbuka kauli ile? Nisema hapa tuna mpango wa kwenda wapi? Kama una mpango wa kwenda mbinguni, hutakaa muda mrefu. Utachomoka tu, utaenda kwa makeke. Nasema pale mchungaji mkali, unataka mchungaji ambaye analea dhambi? Silei dhambi na ujinga. Hapa tunapata maarifa. Kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, unatakiwa uwe na tabia za kimungu. Tabia za Mungu zikikushinda. Kuna mtu mmoja ni mlevi mlevi, kila wakati alikuwa anakunywa pombe, akaniambia sasa, oh, mimi pombe inanisumbua. Nikamwambia sikiliza, nisikuone kanisani. Nenda kazipige pombe. Kiu ya pombe ikiisha, ukimtaka Yesu njoo tutakusaidia. Ila kwa sasa usitutengenezee utaka utaka kanisani. Mwambie mwenzako, ukiwa mtaka mtaka pia utashughulikiwa na pasta. Kwa nini? Hatutaki? Mnasemaje? Usitucheleweshe njiani. Tazama msalaba, utaona adhabu ya amani yako iko pale. Halafu utaona kumeandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Hautajiona pale msalabani kama ni mwenye hatia, utaona msamaha wako, utaona urejesho wako, na Mungu atakusaidia. Kwa Yesu anaitwa ni Mwokozi kwa sababu kwenye swala la kushinda kifo na mauti tunamwamini. Kwa nini? Hata tukitakiwa tupeleke, mnahitaji CV. Mnajua CV? Wasifu. Hii ndio wasifu au nini? CV mnahitaji. Kumweka Yesu na mitume na manabii wa Agano la Kale na Agano Jipya na wanaosimama leo, tukamweka Yesu na wakuu wa dini zote, waanzilishi wa imani zote, hata za mashetani, hata za zinazompinga, tukamweka Yesu na CV zake pale, kura atapata Yesu. Atapata kura Yesu. Unajua kwa nini atapata kura? Kwanza, CV zake, nikwambie kidogo CV zake. Namba moja, yeye alizaliwa kwa mbegu ya kimungu.
Amen.
Amezaliwa kwa asili ya kimungu. Halafu pili, nataja chache chache tu. Kwanza, baba yake wa mwilini mlezi hakuhusika.
Amina.
Kwa wanapotafuta, sikiliza, mcheki mwenzako kwambie, Yesu DNA yake haipatikani duniani, inapatikana mbinguni. Yaani Yesu alipopima, wakitafuta DNA yake, wakienda kuicheki, ina asili ya Baba wa mbinguni, hana asili ya mzazi wa dunia hii. Je, ingekuwa kura usingempa huyo? Hiyo ni CV ya kwanza, DNA yake inatoka mbinguni. Yaani mtu akitaka kujua Yesu ni mtoto wa nani, ndio maana mpaka leo kila anayejaribu kutafuta Yesu baba yake anaitwa nani, wanasema huyu ni Masihi, ni mwana wa Mungu, sijui ni nini. Wanashindwa kusema tu yeye ni wa mbinguni. Wametafuta DNA yake, haina mchanganyiko na mtu wa dunia hii. Maana alichukuliwa tu, Mariamu akaambiwa ninamleta na mweka kwenye tumbo. Chwe. Kwa Mariamu alikuwa ni mbebaji tu na hahusiki. Ndio maana kuna mpaka leo wanamwabudu Maria, wanamuita mpaka leo ni bikira. Ila akamzaa Yesu. Kuna bikira anazaa? Hamjambo.
Mmeokoka sana mnadhania nimeongea neno gumu. Mwambie, kwani hamjajui na yasemaje huko mitaani? Kanisani watu wanasema, yani maneno mazito. Haya mazito tulikuwa tuyaongee huku ila tuyaweke sawa. Ndio peke yake kazaa bila kukutana na mwanaume. Mariamu aliletewa tu katumbo wako kamekaa sawa, kanabeba kusudi la Mungu. Mariamu ukimuuliza Yesu aliingia lini tumboni, hana historia. Haelewi kama sijui ile siku tulikuwa tunapiga story na malaika, mimi sikuelewi, niliona katumbo kanakuwa. Hivi nafikiri Yesu ile mimba ya Mariamu alianza kula udongo? Nafikiri Yesu alianza sijui kichefuchefu. Yaani Mariamu alianza vichefuchefu. Mwambie mwenzako vichefuchefu vya huku mitaani kwetu. Ya Yesu ilikuwa haina hata kichefuchefu. Mariamu amebeba mpaka anatoka anatembea tena kujifungua kuhitaji mkunga. Yesu hakuhitaji mtu wa kumzalisha, maana yeye mwenyewe ndiye anayezalisha. Alitoka kama Mariamu, kaa sawa, mimi natoka. Wakati umefika mimi nachomoka. Haleluya! Huyo ni CV zake hizo. Mariamu kama ukichelewa mimi siku zangu za kukaa tumboni mwako zimekata. Na sensa tumeshachukua. Na kabla ya kuzaliwa sensa ilitoka ya dunia nzima. Kwa jamaa akapitisha sensa. Mfalme akasema ninakuja, mimi ni mfalme wa wafalme, nataka kujua duniani wako akina nani, vilema wangapi, ili nijue nitawahudumiaje, wazee wangapi nijue nitawasaidiaje, vijana na wangapi, wamama wangapi. Sensa ikapita. Yesu anazaliwa, anapewa orodha. Yesu mfalme duniani, wakazi wa duniani ambao unaanza nao wako kadhaa. Kampa. Majamaa mengine yakakimbia yakasema, oho, huyu anastahili kuabudiwa. Wale mamajusi waabudu miungu na wasoma nyota, astronomers, yakasema wewe, tumeona wasoma nyota. Wakasoma nyota ya kifalme, yalitoka huku mashariki ya kati, yakamkimbia. Sasa tuwahi kuabudu kabla hajatulazimisha. Wakaenda pale wamebeba na masadaka na nini, wakasema tumewahi, ili utakapoingia kwenye ufalme wako usije ukatushughulikia. Nataka nikwambie, hata mapepo yalimuwahi Yesu kujisalimisha. Je, hako kagonjwa kwako kanini unakabeba kila siku utaki kajisalimisha? Sasa ka ugonjwa kangu, pole. Hakuna kibovu cha kwako, vyote vya shetani. CV ya Yesu alishughulika navyo. Namba 2, 3. Alikuwa na uwezo wa kuvuruga kanuni na taratibu za kisayansi. Siku moja akatembea kwenye maji. Watu wanaosoma physics, mnasoma sijui density na nini. Flotation Yesu aliizuia. Law of flotation, chochote kizito mnaita sijui ni density ya maji na nini, anyway. Yaani law of flotation yani ile kanuni ya duniani ikamgomea, akatembea kwenye maji. Huyu hafai kupewa kura yangu huyu. Sasa mbona unapiga za mnapiga sielewi. Mnapiga kura hata hamuelewi Yesu. Huyu unaweza ukacheza naye huyu. Akavuruga taratibu. Watu wa mapishi, ration. Sijui kilo moja watu ya mchele watu wanne. Akasema hivi vitu ni hamuelewi. Mimi niko nje ya law hata kwenye taratibu hizi. Sio kuna mikate mingapi? Kakuta ni mikate mitano na samaki wawili. Watu wamejaa maelfu. Akasema mleteni. Nyie wapishi si mmejua kupanga na mnaanza kunung'unika, sijui watashiba sijui nini. Akasema lete. Jamaa wanaojua kanuni za kula na kushiba akasema Yesu hata yaani hata ingekuwa watu watatu inaisha tulionao kushiba. Akasema lete huku kwangu. Akaviinua kwa baba akasema baba, hebu waonyeshe kwamba mimi ndiye mkate wenyewe, hakuna linaloshindikana. Akavichukua akaanza gaweni. Ukigawa kina multiply. Yaani kila ukigawa vinaongezeka. Wakagawa, wakagawa. Tena akaweka kwenye mabeseni. Wakajaza 12. Wanafunzi walikuwa 12. Kila mtu achukue kipande. Yaani ukimpa mwenzako vinaongezeka. Kila unapogawa vinabaki, vinaongezeka. Yaani kila ukigawa vinaongezeka. Sasa wamegawa, wamegawa, watu maelfu wamekula wameshiba. Jamani, anayetaka kubeba zawadi nyumbani wakabaki na makapu 12.
Wewe chakula ukipika nyama mpaka mnahesabiana kwenye moja ya baba, ya fulani, ya fulani, hii moja ya kuonja. Yesu yeye alivuruga, akamwambia gaweni masamaki, yaani unakula kipande uking'ata, ukija kimeshaongezeka. CD zake hizo. Niache hizo. Haya. Wakamweka msalabani. Wakajua wanaua. Akasema na ya tatu maisha yangu baadaye nayarudia mwenyewe. Wakamweka kaburini. Kufika kaburini akaibuka. Akaibuka. Akainuka. Akasema huyu ni wa tofauti. Alipoinuka akasimama kwenye kamlima fulani Yerusalemu pale, akamwambia narudi nilikotoka. Watu wamekuja pale wanashangaa shangaa, wingu likaja, kabidi aje malaika kuwaambia watu rudini nyumbani, ndio imetoka hiyo. Arudi. Yaani malaika kabidi waje, maana jamaa wameshangaa. Yule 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 kaondoka. Akamwambia nilivyoenda nitarudi hivyo hivyo. Nani ambaye yuko hai kama yeye? Jina lake tukilitaja lina matokeo halisi. Na Mungu awabariki. Tunahitaji, ameshinda, anastahili kuitwa mkombozi. Ni Bwana wa uzima wako. Ana uwezo wa kukupa uzima. Ana uwezo, akasema atarudi tena. Leo tunafurahia yuko hai. Ameshinda kifo na mauti. Anastahili kuabudiwa. Anastahili kupewa utukufu, heshima na adhabu zina yeye. Unaweza ukamshukuru. Unaweza ukamwambia, moyo wangu nakupa wewe Yesu. Ninakuchagua siku zote uwe tumaini langu.